Ni saa 12 Afrika Mashariki, sawa na saa 11 Afrika ya Kati. Hujambo, mimi ni Regina Mziwanda. Karibu katika AMKA na BBC. Katika AMKA na BBC asubuhi ya leo, mgogoro wa Ethiopia waendelea kupamba moto. Kiongozi mkuu wa Tigray akataa kujisalimisha, upinzani wadai hilo lilitarajiwa.
I don't think they were willing to give Abiy, the prime minister, any chance at all in terms of trying to move the country forward from the very difficult time that this country has passed through in the past 30 years.
Kiongozi wa waasi mashariki mwa DRC Ntabo Ntaberi ahukumiwa kifungo cha maisha gerezani kwa kufanya uhalifu dhidi ya binadamu. Hukumu hiyo imepokelewa vipi na wanaharakati?
Tunapongeza na tunafurahi kwa ajili ya hukumu hiyo. Tunapenda kusema ya kwamba isiishie tu kwa Sheka, kwa sababu kuna watu ambao waliua watu kipupu na kuchoma mingini, lakini mpaka leo hawajawahi kuhukumiwa.
Naye waziri wa mambo ya nje wa Saudi Arabia akanusha madai ya mazungumzo ya siri kati ya waziri mkuu wa Israel Benjamin Netanyahu na mwanamfalme Mohammed bin Salman. Tunaanza na muktasari wa habari za ulimwengu na msomaji ni Hamida Abubakari.
Asante sana Regina. Habari kuu asubuhi ya leo ni kwamba rais wa Marekani Donald Trump amekubali kuanza mchakato wa kukabidhi rasmi madaraka kwa rais mteule Joe Biden. Esther Luambano na undani wa taarifa hiyo.
Bwana Trump amesema mashirika husika yanapaswa kufanya kile kinachohitajika ili kuanza mchakato huo, lakini akaongeza kuwa ataendelea kupinga kisheria matokeo yaliyompa ushindi Biden. Ametoa maoni hayo kupitia ukurasa wake wa Twitter wiki 3 baada ya kumalizika kwa uchaguzi mkuu nchini Marekani na baada pia ya Trump kushindwa kesi alizowasilisha kortini dhidi ya matokeo hayo na Biden kuendelea kuthibitishwa kushinda majimbo muhimu kama Georgia na Michigan. Maseneta wakuu kutoka chama chake cha Republican walimtaka Trump kukubali matokeo, huku viongozi wa biashara 160 wakiwemo wafadhili wakubwa wa chama chake cha Republican walitaka Trump kukubali kushindwa, wakisema kwa Trump kutofanya hivyo kuna haribu sifa ya taifa hilo.
Sweden ambayo ilikuwa moja ya mataifa machache tu ya magharibi kuepuka kutekeleza hatua ya kutotoka nje ili kudhibiti maambukizi ya virusi vya korona, kwa sasa imeanzisha hatua kali nchini humo kudhibiti virusi hivyo. Marufuku ya mikutano ya umma ya zaidi ya watu 8 sasa imeanza kutekelezwa. Sweden hivi karibuni imeripoti ongezeko kubwa la visa na vifo vitokanavyo na korona. Marufuku hiyo itatumika kwa sherehe za umma, matamasha, mashindano ya michezo na maandamano. Wachunguzi wa kupambana na ufisadi nchini Sierra Leone wamemhoji rais wa zamani Ernest Bai Koroma. Kikao hicho kilichoahirishwa mara mbili kwa sababu ya wasiwasi wa usalama kilifanyika katika eneo lisilojulikana. Abdallah Saif na tathmini ya kina.
Koroma alihojiwa kuhusu madini, mikataba ya ujenzi na ununuzi wakati wa vipindi viwili vya utawala wake uliomalizika mwaka 2018. Amekanusha kufanya makosa yoyote na kusema madai ya ufisadi ni sehemu ya kampeni chafu dhidi yake inayofanywa na utawala wa mrithi wake Julius Maada Bio. Wiki iliyopita tume hiyo ilionya huenda ikatoa ilani ya kukamatwa kwa Koroma iwapo atashindwa kushirikiana nao katika vikao hivyo.
We Koroma.
Hatimaye ni kwamba kitengo cha polisi wa Nigeria kimewapandisha vyeo zaidi ya maafisa wadogo 80,000 kwa kile kinachosemekana ni juhudi za kuongeza morali ya maafisa hao baada ya maandamano ya wiki kadhaa dhidi ya ukatili wa polisi. Hatua hiyo inajiri wakati kukiwa na ripoti kwamba maafisa wengine wamekuwa na wasiwasi wa kurejea kazini. Takwimu rasmi zinaonyesha kuwa takriban watu 80 waliuawa katika maandamano ya mwezi uliopita, wakiwemo zaidi ya maafisa wa polisi 20. Hii ni BBC.
Muktasari wa habari za ulimwengu imesomwa na Hamida Abubakari. Magharibi mwa Kenya, matangazo haya yanasikika kupitia West FM. Nchini Tanzania, matangazo ya AMKA na BBC unayopokea kupitia Radio 5 mjini Arusha. Huko Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo unaweza kutusikiliza kupitia Radio Muungano. Pia unaweza kuyapokea matangazo yetu kwenye internet katika bbcswahili.com ama kupitia ukurasa wetu wa Facebook, andika BBC Swahili. Mimi ni Regina Mziwanda. Kwa kuanza taarifa tulizokuandalia, kiongozi wa mkoa wa Tigray nchini Ethiopia, ambapo karibu wiki tatu za mapigano zimeacha mamia ya watu wakiwa wamefariki na wengine kugeuka wakimbizi, amekataa uamuzi wa waziri mkuu kujisalimisha mpaka kufikia siku ya Jumatano. Kiongozi huyo Debretsion Gebremichael amekanusha kwamba wanajeshi wake wako kwenye hatua ya kushindwa na kusema kwamba watu wake walikuwa tayari kufa ili kutetea haki yao ya kusimamia mkoa huo. Serikali imesema imepanga kuuzingira mji wa Mekele, makao makuu ya mkoa huo, Berhanu Nega ni kiongozi wa zamani wa Guerrilla ambaye alirudi Ethiopia miaka 2 iliyopita na sasa anaongoza chama cha upinzani kiitwacho Ethiopian Citizens for Social Justice Party. Ameiambia BBC ya kwamba Waethiopia hawajashangazwa na suala hilo.
The belligerence that repeatedly after that, the kinds of internal conflict that they have been trying to foster in various parts of the country, their inability to accept the change that has taken place in the past 3 years.
Mapigano ambayo TPLF imeyaonyesha tangu Abiy aingie madarakani na mara kwa mara baada ya hapo, aina ya mizozo ya ndani ambayo imekuwa ikizuka katika maeneo mbalimbali ya nchi. Kutoweza kwao kukubali mabadiliko ambayo yamefanyika huko nyuma miaka 3 iliyopita, sote tunangojea kuona jambo hili likitokea.
We were all waiting when this is going to happen. So there is no question that the has started conflict in a very tragic way.
Kwa hivyo hakuna swali kwamba TPLF imeanzisha mzozo huu kwa njia isiyo wazi. Fikiria, walikuwa tayari kumpa Abiy, waziri mkuu, nafasi yoyote wakati wote wa kujaribu kuhama nchi kutoka kwa wakati mgumu ambao nchi hii imepita katika miaka 30 iliyopita.
And I don't think they were willing to give Abiy, the prime minister, any chance at all in terms of trying to move the country past through in the past 30 years.
Naye msemaji wa serikali ya Ethiopia Redwan Hussein ameuonya utawala wa Tigray kwamba wakati wa kuendelea kusababisha machafuko nchini humo umekwisha.
The Prime Minister yesterday to let the people of Mekelle understand
Waziri Mkuu jana ilibidi atoe mwisho wa saa 72 ili watu wa Mekelle waelewe kwamba mwanzo wa mwisho uko karibu na kwamba vikosi vyetu vya ulinzi sasa vimezunguka Mekelle na sasa ni rahisi kulenga mitambo yetu ya kijeshi popote pale na hata kuwashughulikia wale wote waliojificha sehemu yoyote.
that the beginning of the end is within reach, and that our defense forces have now effectively encircled Mekelle, and now it is easy to in any places.
Wakati huo shirika la kutetea haki za binadamu la Amnesty International limesema mzozo huo unazidi kutokota zaidi na kutoa wito kwa pande zote kulinda raia na kuruhusu wachunguzi wa haki za binadamu na mashirika ya kibinadamu. Tuelekee nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo ambako huko kiongozi wa waasi nchini humo Ntabo Ntaberi maarufu kama Cheka amehukumiwa kifungo cha maisha gerezani na mahakama ya kijeshi nchini humo katika mji wa Goma mashariki mwa nchi hiyo. Cheka alikuwa ni miongoni mwa viongozi wa wanamgambo wa kikundi chenye silaha cha Nduma Defense of Congo katika jimbo la Kivu ya Kaskazini. Cheka alijisalimisha kwa ujumbe wa Umoja wa Mataifa baada ya kuikimbia nchi hiyo kwa miaka 6 tangu mwaka 2011.
Ni baada ya kusikilizwa na korti kuu ya jeshi kwa karibu miaka 2 huku jijini Goma, jimboni Kivu Kaskazini, ndio kiongozi wa zamani wa kundi la uasi la Ndima Defense of Congo Bwana Ntabo Ntaberi maarufu Sheka amehukumiwa kifungo cha maisha. Kwa mujibu wa Kanali Nda Obal, mkuu wa korti ya jeshi, Sheka amepatikana hatia kadhaa, yaani uhalifu wa kivita, ubakaji, utumwa wa ngono, usajili wa watoto katika kundi lake la uasi.
Tumekupa kifungo cha maisha kulingana na jinsi ulivyosajili watoto wa chini ya miaka 15 ndani ya kundi lako la uhalifu wa kivita pamoja na utumwa wa ngono. Mahakama imekuhukumu pia kwa sababu ulipora mali ya nchi na hivyo imethibitisha kuzuiliwa kwako jela maisha yako yote.
Alexi Olenga, mmoja wa watetezi wa Sheka, alikuwa na yale ya kusema baada ya kuhukumiwa kwa mteja wake.
Kwa nusu niko mwenye kufurahi sababu nilikuwa nasambia watu watatu na umoya anaachiliwa huru, kuna baki wawili. Wakati juge anakata maneno, tunapasha kuheshimia.
Kiongozi huyu wa zamani wa kundi la waasi alihukumiwa pamoja na washtakiwa wenzake wawili, mwingine aliachiliwa huru, yaani daktari wake. Kwa mujibu wa Estash Tambwe, mmoja wa wasimamizi wa kundi litwalo Waathirika wa Vita ya Mashariki, amesema kuhukumiwa kwa Sheka ni onyo kubwa kwa waasi wengine.
Tunapongeza na tunafurahi kwa ajili ya hukumu hiyo. Tunapenda kusema ya kwamba isiishie tu kwa Sheka, kwa sababu kuna watu ambao waliua watu kipupu na kuchoma mingini, lakini mpaka leo hawajawahi kuhukumiwa. Na tunapenda jinsi ilivyofanyika kwa Sheka pamoja na kundi lake ifanyike pia kwa wengine. Mpaka leo tunasubiri watu wahukumiwe kulingana na vitendo walivyovitenda.
Leila Zerrougui, mwakilishi maalum wa katibu mkuu wa Umoja wa Mataifa nchini DRC, alisema ya kwamba hukumu hii ni chanzo cha tumaini kubwa kwa waathiriwa wengi wa mizozo nchini DRC.
Ni taarifa yake Mbele Chimsoshi. Waziri wa mambo ya nchi za nje wa Saudi Arabia amekanusha madai ya mazungumzo ya siri baina ya waziri mkuu wa Israel Benjamin Netanyahu na mwanamfalme Mohammed bin Salman. Bwana Netanyahu pia amekana kutoa maoni juu ya ripoti za Israel kwamba alikuwa ndani ya ndege ya binafsi aliyoabiri kutoka Tel Aviv kwenda mji wa Neom ya bahari ya Sham kwa mkutano wa kwanza kujulikana kati ya viongozi wa maadui wa kihistoria. Rais wa Marekani Donald Trump amekuwa akishinikiza kurekebisha uhusiano ambao unalegalega baada ya kufanya biashara kati ya Israel na Falme za Kiarab, Bahrain na Sudan katika miezi ya hivi karibuni. Awali nimezungumza na mchambuzi wa siasa za Mashariki ya Kati Ahmed Rajab nikitaka kufahamu ikiwa kuna ushahidi unaothibitisha kwamba Waziri Mkuu Benjamin Netanyahu ameizuru Saudi Arabia na kukutana na mwanamfalme.
Ushahidi kwa hakika hakuna, na Saudi Arabia yenyewe imekanusha kwamba mkutano kama huo ulifanyika, lakini kuna fununu zenye nguvu sana kutoka upande wa Israel kwamba mkutano ulifanyika, na namna ambavyo hizi habari ziliachiwa zivuje kwa upande wa Israeli, inaonekana kwamba upande wa waziri mkuu wa nchi hiyo Benjamin Netanyahu wakitaka habari hizo zivuje, na kwa njia hiyo isiyo rasmi, ili ulimwengu ujue kwamba mkutano wenyewe ulifanyika.
Sasa tutizame kwamba kwa nini suala hili limegubikwa na usiri ama niseme utata, jinsi Saudi Arabia hapo imekuwa ikionyesha ushirikiano na Marekani, mbona sasa kwa hili inapata kigugumizi namna hivyo?
Kwa sababu toka mwanzo imekuwa ikijaribu kuonyesha kwamba haiko mbele katika mpango unaofuatwa sasa na nchi kadhaa za Kiarabu kutambua rasmi utawala na serikali ya Israeli, na vile vile kutambua madai au zile mahaki ambazo Israeli inasema ni zake katika sakata la Palestina na wao Israeli. Kwa hivyo Saudi Arabia imekuwa kwa muda, sio kwamba inaogopa, lakini imejaribu kuonesha kwamba ni nchi nyingine zinazofanya hayo yanayofanywa, nchi nyingine za Kiarabu kama tawala za kifalme za Ghuba na Bahrain, lakini kwa kweli ni Saudi Arabia yenyewe inayozisukuma nchi hizo pamoja na Sudan ziitambue rasmi Israel na pawepo na uhusiano ulio wa kawaida.
Sasa mengi ya mataifa ya Kiarabu yaliyoshinikizwa na Rais Donald Trump kujaribu kuondoa uhasama na Israel ni kama alitabiri hivi kwamba utawala wa Trump utaendelea. Sasa kura imemwegemea Biden, hilo linawaacha wapi utawala wa mataifa hayo?
Kwa hakika ukitazama kwa kweli kwa undani halisi baina, ukitazama sera za Biden na za Trump, utaona kwamba kimsingi hakuna tofauti kubwa kati yao kuhusika na namna nchi yao ya Marekani inavyotakiwa iwe na uhusiano wake na Israel.
Mchambuzi wa siasa za Mashariki ya Kati Ahmed Rajab, na moja kwa moja tunaelekea michezoni kwake ni nini David Nkya. Fika unaunguruma unguruma humu.
Oh yes. Najua bana. Anyways, tuongea baadaye.
Unaanza
Kwa hii hali ya hewa nayoiona nje hapo, wingu kubwa limetanda na mamlaka ya hali ya hewa Tanzania inasema kwamba mvua kubwa inaweza kanyesha sana siku ya leo.
Mungu atustiri, wameshatahadharisha. Mungu atustiri.
Yes, tuanze na soka Regina. Matokeo ya baadhi ya michezo iliyopigwa usiku kuamkia leo, Burnley ikaichapa Crystal Palace goli 1-0, huku Palace ikipata pigo jingine baada ya mshambuliaji wake machachari Wilfried Zaha kukutwa na virusi vya corona. Wolves 1, Southampton 1. Leo kutakuwa na michuano ya klabu bingwa barani Ulaya katika hatua ya makundi. Baadhi ya michezo itakuwa ni Dynamo Kiev dhidi ya Barcelona, Mabaka Juventus itawalika Ferencvaros, Manchester United dhidi ya Istanbul Basaksehir na PSG wakipiga na Leipzig. Michezo mingine basi ni katika mtandao wetu wa bbcswahili.com.
Ndio.
Takriban mashabiki 4,000 wataruhusiwa kushiriki katika maeneo ya michezo ambayo hayana hatari zaidi katika wakati wa kipindi ambacho cha kukaa nje cha wiki 4 kitakapomalizika Disemba 2 nchini England. Inakadiriwa kwamba watu 2,000 wataruhusiwa katika maeneo yenye uwezo wa kubeba idadi ndogo ya mashabiki katika viwanja vya tenis. Kumbi za ndani zinaweza kuwa na kiwango cha watazamaji 1,000 na uwezo wa kumbi za ndani na nje zimepunguzwa kwa asilimia 50. Na haya ni maeneo kama vile viwanja vya ndondi ya Ish. Baadhi ya michezo ambayo pia ilikuwa imesimamishwa itaanza upya.
Ndio.
Ni habari njema bila shaka kwa sababu michezo inaponya bana.
Asana bwana, na siku hizi Tanzania ngumi zinainukia wewe.
Pigwa mtu vitasa, wanasema vitasa.
Acha mchezo.
Katika tenis, mkali wa Uhispania Rafael Nadal amesema katika siku za hivi karibuni amefurahia kuona mmoja wa wachezaji wa michezo huo anayekuja kwa kasi Daniil Medvedev. Medvedev ambaye ni bingwa mpya wa fainali za ATP ametajwa kuwa ni miongoni mwa wachezaji wa tenis ambao wanaweza kuwapikwa wakali wa muda mrefu Rafael Nadal pamoja na Roger Federer. Tayari Medvedev ameingia katika nafasi ya 4 ya ubora duniani na Nadal anasema hatoshangazwa kuona Daniil Medvedev kumpiku na kushika nafasi ya kwanza. Na kwa ufupi kabisa, Manchester United kwenye tetesi za soka imesitisha harakati zake za kutaka kumsajili mshambuliaji wa nyota wa Barcelona Lionel Messi, na kulingana na mtaalamu wa soka wa Hispania anasema kwamba lakini huenda taarifa mpya za kufanya hivyo zitafikiwa Januari mwakani. Kama kawaida mitandaoni, Regina, kuna mambo.
Unanitoaje?
Jamaa anasema leo sio kama sio kujifanya na cheza na mtoto wa watu ningeshinda njaa ama njaa ingeniua.
Mama wa umekula chakula cha watu.
Habari kwa asubuhi ya leo. Mgogoro wa Ethiopia waendelea kupamba moto ambapo kiongozi mkuu wa Tigray akataa kujisalimisha. Kiongozi wa waasi mashariki mwa DRC Ntabo Ntaberi ahukumiwa kifungo cha maisha gerezani kwa kufanya uhalifu dhidi ya binadamu. Hukumu hiyo ya wanaharakati waielezea. Lakini waziri wa mambo ya nje wa Saudi Arabia akanusha madai ya mazungumzo ya siri kati ya waziri mkuu wa Israel Benjamin Netanyahu na mwanamfalme Mohammed bin Salman. Ni saa 12 na dakika 16 Afrika Mashariki, sawa na saa 11 na dakika 16 kwa Afrika ya Kati. Kufuatia mauaji ya mwanaharakati anayetetea wachimba madini walioko vijijini nchini Afrika Kusini mwezi uliopita, sasa hamkani si shwari tena, kwani mivutano imekuwa haiishi. Vitisho kuhusiana na maisha navyo vinazidi kuongezeka kila itwapo leo kwa jamii hiyo ya chimba madini nchini humo. Mwandishi wetu kutoka nchini Afrika Kusini, Pumza Fihlani, alisafiri kwenda kwa jamii iliyokuwa na amani awali huko KwaZulu Natal kujionea hali halisi, na taarifa yake inawasilishwa na Fatma Abdallah.
Tupo katika kijiji cha Ofwedhini. Ni maisha ya kawaida sana hapa. Wanyama hapa wanaonekana kula nyasi katika mandhari ya kupendeza, huku nyumba hapa zikionekana kuwa maridadi katika eneo hili la mashambani. Ndani ya nyumba hizi, familia wanaokaa hapa wanafanya kazi shambani kwa pamoja. Wanaonekana kuwa na amani sana na utulivu, lakini kuna mgawanyiko na mvutano mkubwa hapa. Wamiliki wa mgodi wa mkaa katika kampuni ya Tendele walio karibu na eneo hili wanataka kupanua biashara yao, lakini kwa hilo kufanyika, takriban familia 200 zitalazimika kuhama makazi yao. Kila mtu hapa yupo makini, kama mwanaume huyu anavyoelezea.
Mmoja wetu alipokea ujumbe wa kumwonya kwamba tukiendelea na vita watawaua walezi wa kila familia, kwa sababu uamuzi wetu wa kusalia hapa unatishia kazi ya wachimba migodi.
Yeye ni miongoni mwa familia 21 ambao wanapinga upanuzi wa wafanyabiashara wa migodi na hata kuipeleka kampuni hiyo ya Tendele mahakamani.
Just stood there to see her.
Mwanaharakati Fikile Nshangase ni mwanamke mwenye umri wa miaka 65. Alikuwa miongoni mwa wale waliokuwa wanapinga upanuzi wa migodi hiyo. Mwezi uliopita, wanaume watatu waliojihami na silaha waliingia nyumbani kwake na kumpiga risasi mara sita. Mtoto wake Mulengelo Sakaza anaelezea kwamba bado hajaamini amempoteza mama yake.
The open cast.
Mgodi haufai kuwa hapa, na hicho ndicho alikuwa akijaribu kusema. Kwa bahati mbaya, alianza kupokea vitisho na hilo ndilo likatokea. Tungeweza kusema tunaishi kwa uoga, lakini tunajaribu kutoogopa.
But we try to keep a brave face.
Polisi wameambia BBC kwamba sababu ya mauaji hayo bado hayajabainika. Fikile hakuwa wa kwanza kulengwa. Miezi kadhaa iliyopita, mtu mwingine aliyekuwa akipinga upanuzi huo alibahatika na kutoroka bila majeraha baada ya nyumba yake kumiminiwa risasi 19. Wengi wa jamii hiyo wamesaini mkataba wa kuyahama makazi yao na kampuni hiyo, na zaidi ya familia 140 wanapanga kuhama makazi yao. Kampuni hiyo ya Tendele inasema kwamba watawafidia sawa na uamuzi huo, wengine wakiona jambo hilo kama fursa ya kuwa na maisha mazuri. Tulisafiri hadi eneo la mgodi ambayo imesababisha mvutano huo. Imo katikati ya kijiji na inawaajiri watu 1600. Nimezungumza na mkurugenzi wa kampuni hiyo ya Tendele, Jean Dupree.
Lazima tuwe wakarimu na kutafuta njia ya kusikiliza pande zote mbili, kwani mapigano ya siku za usoni sio mazuri. Hii ni mbaya sana, ni madai yasiyokuwa na msingi kabisa. Madai hayo hatuyajui, lakini kwa 100% tunajuta kwa kupoteza mtu mmoja.
Ardhi kutoka kwa wazazi kwa jamii nyingi huwa na maana kubwa, hasa kwa wale wanaokaa vijijini, kwani ina thamani kubwa sana zaidi ya kuishi na hata kuuzwa. Na hilo ndilo sababu kuu ya wengi kupinga upanuzi wa biashara hiyo na kukataa kuyahama katika eneo hili.
Ni taarifa yake Pumza Fihlani. Sasa.
Tujitome rasmi katika gumzo asubuhi ya leo, ambapo kilimo inafahamika wazi ni moja ya kazi ambayo vijana walio wengi zaidi wasomi wanaiona ikiwa haina maana kwao, lakini maisha yanakwenda yakibadilika. Kwa sasa walio wengi wamejikita katika kilimo katika nchi nyingi za ukanda wa Afrika Mashariki. Mawazo yaliyopo vichwani mwa wengi ni kwamba kilimo ni kwa wale ambao hawana kazi zingine za kufanya wanazodhani zina manufaa zaidi hapo awali. Kutokana na hali hiyo, nchini Tanzania, baadhi ya vijana walioungana wameanzisha harakati maalum ya kuhamasisha vijana kuanzia ngazi za shule ili wakipende kilimo na kujua namna wanavyoweza kujiingiza katika kilimo chenye tija. Lucas Malembo ni kijana ambaye anasema kilimo kwake ni fursa kubwa, ambapo mara tu baada ya kuhitimisha masomo yake aliamua kujitumbukiza katika shughuli za kilimo na sasa anajitahidi kuwaelimisha wanafunzi wa ngazi zote umuhimu wa kilimo. Wamekwisha tembelea katika baadhi ya shule na vyuo kuhamasisha umuhimu wa kilimo. Lucas Malembo, tafadhali karibu sana.
Asante sana dadangu Regina.
Asubuhi ya leo unazungumza ukiwa wapi wewe?
Nazungumza nikiwa Dar es Salaam na tunapata neema ya mvua.
Ah, imeshashuka huko?
Ishashuka.
Hatari. Inshallah Mungu atunusuru na mabaya yaambatanayo. Sasa niambie, wakati tija ya kilimo ikiwa bado haionekani sana kwa nchi nyingi za Afrika Mashariki, kwa nini nyie mnadhani ama mnaamini bado vijana wanaweza kujiajiri katika sekta ya kilimo, Lucas?
Kilimo dada Regina, kwa historia ukiangalia kwenye bara letu la Afrika, lakini ukiangalia kwenye ukanda wetu wa Afrika Mashariki, bado inaonekana toka tukiwa chini, hizi nchi zikiwa chini ya ukoloni zilikuwa zikijiendesha kwa kutegemea sekta ya kilimo.
Ndio.
Kwa hiyo tunapoongelea nchi za Afrika, nchi za Afrika Mashariki, hata hapa nyumbani Tanzania, sekta ya kilimo ndio sekta mchangiaji mkubwa wa ajira, lakini mchangiaji mkubwa kwenye pato la taifa kwa maana ya GDP. Kwa kilimo tunapokiongelea tunagusa maisha ya watu.
Mhm.
Hivi sasa ni asubuhi kwa mjibu wa majira ya Afrika Mashariki.
Ndio.
Tunategemea kwamba hii asubuhi kuna watu watapata kifungua kinywa, mchana kuna watu watapata chakula, pengine hata jioni, na hata kama vipato vyao ni vidogo, lakini kwa siku nzima lazima atapata chakula mara moja.
Kabisa. Sasa Lucas, kilimo tunapokizungumzia, huyu kijana anapopata taswira ya kilimo analiona jembe la mkono.
Kwa hiyo naam.
Sasa ni kwa namna gani kilimo kinaweza kuwa tija hadi kuwavutia vijana waweze kuingia sasa katika sekta hiyo rasmi?
Swali zuri sana dada Regina. Tunapoongelea mustakabali wa sekta ya kilimo biashara barani Afrika, ni lazima tufikirie utayarishaji wa vijana na uwezeshaji ambao kimsingi sasa unapaswa uanze na elimu, kitu ambacho sisi Malembo Farm tunakifanya. Na umegusia eneo moja zuri sana kwamba watu wengi wanakiangalia kilimo, na ukitafasiri ya mkulima wa Afrika ni kwamba yule mtu aliyeshindwa maisha, yule mtu aliyepoteza dira ya maisha, na hii inachagizwa na mambo mengi. Viongozi wetu wengi wanapostaafu majukumu ya kiserikali pengine na mashirika, wakiulizwa wataenda kufanya nini baada ya utumishi wao, wanasema wanaenda kulima. Kwa kijana leo aliyeko chuoni anaona kilimo ni shughuli ya mwisho kabisa baada ya shughuli zingine kufanyika, lakini hiyo haitoshi. Watu waliopo mijini leo, ukionekana umeshindwa maisha, unaambiwa rudi kijijini ukalime. Sasa bado kuna changamoto hiyo ya tunapaswa kuondoa hilo tatizo na kwa namna ya kuelimisha. Na ukiangalia hapa nyumbani bado kilimo kwa watu wanaotumia jembe la mkono ni 64% ya wakulima wote. Na bado kuna kazi kubwa.
Bado tuna kazi ya kufanya.
Tunatumia 12% tu kwenye nyenzo kama trekta na mashine, na 24% ndio wanatumia ng'ombe wa Maksai.
Sasa ndio.
Sasa utaangalia bado kuna shida kubwa kwenye hilo eneo.
Lucas, harakati zenu Malembo Farm kuwashawishi vijana wajitumbukize katika kilimo hadi sasa mmefikia wapi? Wanawaelewa?
Wanatuelewa na hatua ni kubwa tunaiona. Kwa neema ya Mwenyezi Mungu tarehe 29 mwezi huu Malembo Farm tunafikisha miaka 5 kama taasisi kwa kutoa huduma. Lakini kuna maeneo ambayo tumeyaona kimkakati ni vyema kuisaidia jamii. Sasa tuna programu ambazo tunaendesha mafunzo kwa wanafunzi wa form 5 na form 6, lakini tunaendesha mafunzo haya kwenye vyuo vikubwa na vyuo vya kati vyote hapa nchini. Lakini lengo ni nini? Lengo tumekuja kugundua tunapotaka kukifanya kilimo kionekane kibiashara, Ni lazima turudi huku chini, kwa sababu tunaangalia leo nchini kwetu Tanzania hapa, kila mwaka watu wanaoingia kwenye soko la ajira ni zaidi ya 800,000, lakini ni 10% tu ya hawa vijana ambao wana uhakika wa kupata ajira. Lakini sisi tunaamini sekta ya kilimo ni sekta ambayo itatengeneza ajira kwa sehemu kubwa. Sasa ni kwa namna gani? Ndio maana tunajikita kwenye kutoa elimu kuanzia huku shule za msingi, sekondari na vyuo vikuu.
Sasa Lucas, unasema mnaanza na elimu.
Naam.
Elimu pekee inatosha kuweza kumfanya mtu akavutiwa kuingia kwenye kilimo? Kwa sababu tunasikia kilio cha mkulima kila uchao juu ya pembejeo za kilimo kwamba ziko juu, wakati mwingine hazipatikani. Haya, hili jembe la mkono lina tija, apinde mgongo kuanzia asubuhi mpaka jioni, hatimaye aone faida. Lucas.
Kimsingi lazima tuanze na elimu kwa maana ya kumwonyesha changamoto, fursa ziko wapi. Bara letu la Afrika, ardhi ambayo haijatumika duniani, 60% ya ardhi hiyo iko kwenye bara la Afrika na 50% ya ardhi hiyo iko Tanzania, Zambia na Msumbiji. Lakini bara letu la Afrika tunatumia zaidi ya bilioni 110 USD kuagiza chakula nje ya bara letu. Na hivi karibuni Mheshimiwa Dr. John Joseph Pombe Magufuli alipokuwa akizindua bunge aliongea tunatumia zaidi ya trilioni 1 kuagiza chakula nje ya nchi. Tunaagiza ngano nje ya nchi. Sasa lazima tuanze na elimu kwa maana ya kumwelewesha huyu ambaye tunamwambia fursa iko kwenye kilimo, ajue kwamba mahitaji yakoje ndani, mahitaji yakoje nje. Lakini hatua ya pili ndio tutaenda huko sasa kwenye mambo ya fedha, na sisi tuna benki ya kilimo na tumekuwa tukisisitiza benki ya kilimo iangalie namna ya kuwaengage vijana, kwa sababu ndio kundi kubwa la watu ambao wanaweza wakazalisha kwenye uchumi wa nchi yetu.
Naam, Lucas. Pamoja na mtazamo Malembo Farm kwamba vijana ndio wahamasishwe waingie kwenye kilimo, lakini ukiangalia nchi nyingi zinazoendelea na Afrika ikiwemo, zinapewa, yani kilimo kinapewa hamasa ama mwamko mdogo, hasa katika jamii ya vijana ambao ni wasomi.
Naam.
Tufanye nini sasa tunapoelekea kuhitimisha mazungumzo yako nami?
Shida yetu iliyoko kwenye bara letu la Afrika, hata hapa nyumbani, ili tuendelee, tunahitaji kuwekeza kwenye tafiti. Ukiangalia azimio la Malabo la mwaka 2014 linasisitiza nchi zote zilizo kusini mwa jangwa la Sahara zitenge 10% ya bajeti yake kwa ajili ya kuielekeza kwenye kilimo. Lakini bado utaona nchi nyingi za bara letu, nchi nyingi zilizo kusini mwa jangwa la Sahara hazijakipa kipaumbele kilimo. Ukiangalia hapa sisi nyumbani tunatenga 0.5% ya bajeti yote kwenye kupeleka kwenye tafiti, na hizi sio tafiti za kilimo, ni tafiti zote za kwenye sekta ya afya na maeneo mengine. Sasa eneo la kuwekeza kwenye tafiti ni eneo ambalo litatusaidia.
Naam.
Kwa nini naongea hivi, labda pengine na wasikilizaji wanaotufuatilia watuelewe.
Na Lucas, naona muda wangu si rafiki kabisa. Ni kushukuru sana Lucas Malembo kwa kuwa nami katika AMKA na BBC. Jioni tutakuwa na matangazo ya Dira ya Dunia. Tembelea tovuti ya BBC kwa taarifa zaidi. Msimamizi wa matangazo David Nkya, mitamboni akiwepo Esther Luambano, bila kumsahau Shadrack Mwansasu ambaye anatupia jicho pale kwa Esther. Mimi ni Regina Mziwanda.